Na hakuna mtoto wa kiroho ambaye anajirisha au anataka kuwe kiroho atakavyo yeye. Hapana, hiyo duniani haipo. Hakuna mtu anayejirisha wala anayeweza akajikuza kiroho chake pasipo kukuzwa. Hakuna mtu anaweza akajiimarisha kiroho chake pasipo kuimarishwa. Sema amen. Huo ni utaratibu wa Mungu aliyoweka. Naongea na mtu, sikiliza, nataka nikwambie, neno la Mungu ni chakula. Kwa hiyo lazima uwepo mtu ambaye atakulisha ili uwe na vitamini, lakini kama hutaki, basi utakuwa na mashaka ya kiroho. Ndio maana Yesu aliwatuma wanafunzi wake wakawafanya mataifa kuwa wanafunzi, sio mataifa wanavyotaka, bali wanafunzi wa Yesu watawafanya watu kama Yesu anavyotaka. Kwa kuabudu ni kufanya ulichoambiwa. Unapofanya ulichoambiwa, huko ndio kuabudu. Sema tena amen. Hata kama ulichoambiwa ni kigumu, hata kama kinakuumiza, lakini ukafanya, huko ndio kuabudu. Lakini kama unahubiriwa kila siku, unafundishwa kila siku, unaagizwa kila siku, kile ulichoagizwa kama ufanye, maanake wewe ni mvunja ibada, hata kama unahudhuria ibada. Sema tena amen. Unaweza kusema ni mvunja ibada. Mvunja ibada ni upi? Ni yule anayefundishwa kitu hakifanyi, ni mvunja ibada. Kwa mfano, shetani alipomwambia Yesu, geuza mawe haya yawe mkate, Yesu alipokataa, maanake Yesu alivunja ibada ya shetani. Sema amen. Huko ndio kuvunja ibada ya shetani. Kama umehudhuria ibada, umeacha shughuli zako, maanake umevunja ibada ya shetani. Nafikiri kuna watu wanavunja shetani lakini hawajui kipi nikifanya navunja mambo ya shetani na kipi nisipofanya nakuwa sijamvunja shetani. Sema amen. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amekataa, alivunja ibada ya shetani na akawa amefanya ibada kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna mtoto wa kiroho yoyote ambaye anajirisha, haiwezekani. Sema tena amen. Hata kama mtu ameanguka kiroho, hawezi akajiinua mwenyewe mpaka hapo mtumishi wa kumwinua mtu huyu. Sawa sawa, hiyo ndio agizo la Mungu. Nafikiri watu hatujaelewana tukisema. Hebu sasa, kuabudu ni kufanya nilicho kumfanyia Mungu ibada ni kutenda nilichoagizwa. Kwa hiyo kama hujafanya, wewe unavunja ibada za Mungu.